Bana, mkurugenzi wa kampuni ya Tiptop Conection ya jijini Dar es Salaam, Hamisi Taletale maarufu kama Babu Tale, ambaye pia ni meneja msanii Diamond Platnumz, ametiwa mbaroni na kufikishwa mahakamani na Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam, amri ya Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam. Bwana Babu Tale amekamatwa kufuatia amri iliyotolewa Februari 16 mwaka 2018 na naibu msajili wa Mahakama Kuu Kanda Maalum Wilbard Mashauri iliyoelekeza kukamatwa mtuhumiwa huyo na ndugu yake anayeitwa Iddy Taletale. Amri hiyo pia ilielekeza watakapokamatwa wapelekwe gereza la Ukonga wakiwa wafungwa wa kesi madai hadi hapo mahakama hiyo itakapotoa maelekezo mengine. Bwana, sasa Babu Tale hakuweza kupatikana na ndipo mahakama hiyo ikatoa amri nyingine kama hiyo Aprili 4 mwaka huu, na tangu hapo amekuwa akitafutwa bila mafanikio hadi jana alipokamatwa jijini Dar es Salaam. Babu Tale na ndugu yake Iddy Tale, mahakama hiyo iliwaamuru kumlipa mwadhiri wa dini ya Kiislamu Sheikh Hashim Mbonde kiasi cha shilingi milioni 250 baada ya kupatikana na makosa ya ukiukwaji wa hakimiliki kwa kutumia masomo yake ya kibiashara bila ridhaa yake kinyume cha sheria ya hakimiliki na haki shiriki. Hukumu hiyo iliyomwamuru Babu Tale na ndugu yake kulipa kiasi hicho cha fedha ilitolewa na Jaji Agustino Shangwa Februari 18 mwaka 2016 katika kesi ya madai namba 185 ya mwaka 2013 iliyofunguliwa na Sheikh Mbonde akiwalalamikia ndugu hao kutumia mahubiri yake kibiashara bila ridhaa yake. Mtazamaji wa Kidani Stars, kumbuka kusubscribe kwenye channel hii hapa ya Kidani Stars, lakini kama umesubscribe kumbuka kuturn on kitufe chenye alama kengele karibu na neno subscribe ili upate notification pale tu video kali mpya itakapokuwa inaingia katika channel hii hapa ya Kidani Stars. Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.